الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الشيخ العباد حفظه الله تعالى: الفائدة الثالثة: عقيدة أهل السنة والجماعة مطابقة للفطرة. Faida ya tatu, itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni yenye kuwafikiana na maumbile ya mtu. Rawa al-Bukhari fi sahihihi wa Muslim fi sahihihi wal lafdhu lil-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kullu mauludin yuladu ala al-fitra فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema kila mtoto anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Faabawahu yuhawidani, wazazi wake ndio wanaomtia katika Uyahudi, au yunasirani, au wanamtia katika unasara Ukristo, au yumajisani, au wanamtia katika kuabudu jua. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Fa abawahu yuhawidani, wazazi wake ndio wanaomtia katika Uyahudi, au yunasirani, au wanaomtia katika unasara Ukristo, au yumajisani, au wanamtia katika umajusi wa kuabudu jua. Alhaditha. Kwa hiyo haya ni maumbile ya Kiislamu ya kila mtoto anayezaliwa. Sasa wazazi ndio changamoto kwa watoto wao, aidha watamtia mtoto katika Uyahudi au katika Ukristo au katika hao wanaoabudu jua au katika dini nyingine zozote. Wazazi ndio chachu ya watoto wanaovuruga na kuwachanganya watoto. Lakini mtoto anapozaliwa tu anakuwa katika maumbile ya Kiislamu, kwa anategemea wazazi wake watamuelekeza vipi. وفي صحيح مسلم من حديث عياض بن حمار المجاشعي رضي الله عنه: وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم وحرمت عليهم ما أحللت لهم وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. Katika sahihi Muslim hadithi ya Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i radhiyallahu anhu, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimeomba waja wangu hali ya kuwa ni hunafa, wenye kushikamana na tauhidi na kuachana na dini zote. Wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimewaumba waja wangu hali ya kuwa wenye kushikamana na tauhidi wote. Wa innahum atatuhum shayatinu fajtalatuhum an dinihim, lakini wao mashetani wakawajia wakawaondoa katika dini yao na kuwatoa katika dini yao. Wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashetani hao wakawaharamishia mambo niliyowahalalishia. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil au unazzil bihi sultana, mashetani hao wakawaamrisha waja wangu wanishirikishe mimi na vitu ambavyo sijateremshia hoja yoyote. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana, mashetani wakaamrisha waja wangu wanishirikishe mimi na vitu ambavyo sijaviteremshia hoja yoyote wala dalili yoyote. Alhaditha. Kwa hadithi ya kwanza imeelezea kwamba wazazi ndio wanaochangia kupotea kwa mtoto na kutoka katika dini ya Kiislamu. Hadithi ya pili inaelezea kwamba na mashetani nao Wanachangia katika kuwatoa watu katika dini yao na kuwaingiza katika dini nyingine na kuwatia katika ushirikina. Qala Sheikh hafidhahullah, wa hadhani alhadithani yadullani ala anna din alislam huwa dinul fitra. Hadithi hizi mbili zinafahamisha kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya maumbile ya kila mtoto. Wa hadhani alhadithani yadullani ala anna din alislam huwa dinul fitra. Hadithi hizi mbili zinafahamisha kwamba dini ya Uislamu ndiyo dini ya maumbile ya kila mtoto anayezaliwa. Wa aqidatu ahli sunnati wal jamaa mutabiqatun lilfitra, na itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni yenye kuwafikiana maumbile hayo ya Kiislamu. Walihadha jaa fi hadithi Muawiyah ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu fi sahih Muslim fi qissati jariyatihi, wa fihi annahu qala afala u'tiquha, qala atini biha, fa'ataytuhu biha faqala laha ayna Allah, qalat fi as-sama', qala man ana, qalat anta rasulullah, qala a'tiqha fa innaha mu'mina. Imekuja katika hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, katika kisa cha yule jaria wake, yule mjakazi wake, kijakazi chake aliyekuwa akimchungia mbuzi, akampoteza mbuzi mmoja, akachukuliwa na mbwa mwitu mbuzi mmoja. Muawiya akakasirika, akamchapa kibao. Wafihi, katika hadithi hiyo, annahu qala afala utiquha, alimuuliza Mtume, je, ni muache huru huyu? Qala tini biha, niletee kwanza nimpige maswali huyo jaria, huyo kijakazi wako. Faqala laha, alipokwenda alipopelekewa Mtume akamuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Qalat, akasema fi samaa, Allah yuko mbinguni. Qala, Mtume akamuuliza tena man ana, mimi ni nani? Qalat anta rasulullah, kijakazi yule akasema wewe ni mtume wa Allah. Qal, Mtume akamwambia Muawiya, i'tiqaha fa innaha mu'mina, muache huru huyu, kwani huyu ni Muislamu, ni mu'mina, muache huru, ashakuwa Muislamu huyu, sababu ana maumbile ya Kiislamu, anaamini kwamba huyu Allah yuko juu na mimi ni mtume wa Allah. I'tiqaha fa innaha mu'mina. Yaqulu Sheikh Al-Abbad, fahadhi al-jariya bifitratiha ajabat bi anna Allah fi sama. Kijakazi huyu kwa maumbile yake tu aliyoumbiwa na Allah alijibu kwamba Allah yuko juu mbinguni. Fahadhi aljariya bifitratiha ajabat bi anna Allah fi sama. Kijakazi huyu kwa maumbile yake ya Kiislamu alijibu kwamba Allah yuko mbinguni. Hajasoma tauhid, hajasoma aqida, lakini ni maumbile yake aliyoumbiwa, ndipo akajibu jawabu hili sahihi. وقد قال الله عز وجل أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. Aya zote hizi zinathibitisha kwamba Allah yuko juu. Je, mmemwamini aliyeko mbinguni kwamba hataweza kukudidimizeni katika ardhi? Je, mnamwamini aliyeko mbinguni kwamba hatakupelekeeni hasiban, mawe ya kuwaangamiza? Aya zinathibitisha kwamba Allah yuko mbinguni. Qala wal muradu bisama al-ulu, yuko juu huko. Au takunu fi bimaana ala, ile fi sama ina maana ala sama, kama fi qawlihi ta'ala wala usallibannakum fi judhu'in nakhli, nitakusulubuni katika vigogo vya mtende, ay ala judhu'in nakhli, juu ya vigogo vya mtende, si ndani ya hivyo vigogo. Kwa amintum man fi sama, ile fi ina maana ala, kwamba Allah yuko juu. Aya ziko wazi za itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa kwamba Allah yuko juu, yuko mbinguni, Na aya nyingine tulizozisoma, Arrahmanu ala al-arshi istawa. Qala ash-sheikh wa amma alladhina ibtulu bi'ilmi al-kalam fa innahum yaqulun inna 'uluwa Allahi azza wa jalla 'uluwu qadrin wa qahrin. Wale waliopewa mtihani na ilmu ya falsafa, wao wanasema ujuu wa Allah azza wa jalla ni ujuu wa uwezo na nguvu, si kwamba yeye yuko juu, yeye ana uwezo na ana nguvu. Wa ahlus sunna wal jamaa yaqulun inna uluwa Allahi azza wa jalla uluwu qadrin wa qahrin wa dhati, ni uluu wa nguvu na ni uluu wa dhati, kwamba dhati yake iko juu, dhati yake pia iko juu. Naam, ana uwezo, ana nguvu, lakini pia yeye yuko juu. Hii ndio itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa kutokana na dalili hizi nyingi zilizo katika Qur'ani na Sunna. Qala waqad jaa an ba'd almutakallimin wa ghayrihim ibaratun tadullu ala anna as-salamata wan-najata inma hiya fi aqidati al-ajaiz almutabiqati lilfitra. Zimekuja kwa baadhi ya hawa watu wa falsafa na wengineo, zimekuja ibara, misemo inayofahamisha kwamba kusalimika na kuokoka ni kwa kufuata akida ya ajaiz. Ajaiz, watu wazima wenye akida yenye kuwafikiana na maumbile ya kila mtu. Waqad jaa an ba'd almutakallimina wa ghayrihim ibaratun tadullu ala anna as-salamata wan-najata inma hiya fi aqidati al-ajaiz almutabiqati lilfitra. Misemo hiyo inafahamisha kwamba usalama na kusalimika ni kwa akida kufuata itikadi ya ajaiz, watu wazima waliopita as-salaf, ambayo inawafikiana na maumbile ya kila Muislamu. وقد نقل شارح الطحاوية عن أبي المعالي الجويني كلاما ذم فيه علم الكلام. شارح الطحاوية أبو العز الحنفي amenukuu kutokana na Abu al-Maali al-Juwaini, amenukuu maneno ya kuwakashifu, ya kukashifu hii ilmu ya falsafa. Amenukuu maneno ya kukashifu ilmu al-falsafa. Waqala fihi inda mautihi wa ha ana dha amutu ala aqidati ummi, au qala ala aqidati ajaizi Naisabur, mimi sasa hivi nakufa juu ya aqida ya mama yangu, au alisema nakufa juu ya aqida ya watu wazima wa Naisabur. Aqidati al-ajaiz ndio aqida hii ya salaf salih ahli al-hadith. وفي ترجمة الرازي وهو من كبار المتكلمين في لسان الميزان المجلد الرابع صفحة 27 بعد 400، وكان مع تبحره في الأصول يقول من التزم دين العجائز فهو الفائز. الرازي فخر الدين الرازي هو ni katika wakubwa wa wenye falsafa, amesema wakana ma'a tabahuri, alikuwa pamoja na kuizama kwake katika ilmu hiyo ya falsafa fil usul, alikuwa akisema man iltazama dina al-ajaiz fahuwa al-faiz, mwenye kulazimiana na dini hii ya ajaiz, dini ya watu wazima wa zamani, fahuwa al-faiz, huyo ndiye mwenye kufuzu. وقال أبو محمد الجويني والد إمام الحرمين في نصيحته لمشايخه من الأشاعرة, alisema katika nasaha yake kuambia mashekhe wake ambao ni katika Ashaira, wale wanaofanya taawili ya sifati. Alisema katika mujalladul awwal safha 85 ba'da al-mi'a majmu'ati ar-rasail al-muniriyya, faman takunu ar-ra'iyatu a'lama billahi minhu likawnihi la ya'rifu wujhata ma'budihi fa innahu la yazalu mudhlima al-qalbi La yastaniru bianwari almarifati wal iman. Faman takunu ar-ra'iyatu a'lama billahi minhu likawnihi la ya'rifu wujhata au wajhata ma'budihi, ambaye arraiya mchungaji ni mjuzi kwa Allah kuliko yeye. Arraiya kusudia la tilka aljariya, yule mchungaji ni mjuzi zaidi, anamjua zaidi Allah kuliko yeye. Likaunihi la ya'rifu wajhata ma'budi, sababu hajui mtu upande aliyopo Mola wake anayemwabudu. Fa innahu la yazalu mudhlima alqalbi, huyu bado anaendelea kuwa moyo wake unagiza. La yastaniru bi anwari almarifati wal iman, hajapata nuru za maarifa na iman. Mtu ambaye yule raia ni mjuzi zaidi, anamjua zaidi Allah alipo kuliko yeye, hajui upande aliyepo Allah anayemwabudu, huyu bado ni mudhlima alqalbi, moyo wake unagiza. La yastaniru bi anwari almarifati wal iman, hajapata nuru za maarifa na iman. Ikiwa yule jaria anajua Allah yuko wapi, upande wake ni upi, vipi wewe hujui upande wako ni upi na ni shekhe mkubwa? Abu Muhammad al-Juwaini anawaambia mashekhe wake wa Ashaira. وروى ابن سعد في الطبقات بإسناد صحيح على شرط مسلم المجلد الخامس صفحة 74 بعد 300 عن جعفر بن برقان قال: جاء رجل إلى عمر بن عبد العزيز فسأله عن شيء من الأهواء. Alikuja mtu mmoja kwa Umar ibn Abdul Aziz akamuulizia kuhusu kitu katika ahwa, maswala ya bid'a. Faqala ilzam dina as-sabiyi fil kuttabi wal a'rabi walha amma siwa, lazimiana na dini ya mtoto fil kuttabi, katika waandishi, wal a'rabi, na pia bedui. Hao wote hao wamejua itikadi za salaf, hao wote hao wamejua itikadi ya mtume na masahaba, kwa lazimiana na dini yao. Walha amma siwa dhalik, wachilia mbali isiyokuwa dini hiyo. Ilzam dina sabiyi fil kutabi wal a'rabi walha amma siwa dhalik, wachana na isiyokuwa hiyo. Waazahu ilayhi an-Nawawi fi tahdhib al-asma'i wal lughat المجلد الثاني صفحة 22. نسبه إليه النووي، الإمام النووي amenasibishia pia kwa Umar ibn Abdul Aziz katika Tahdhib al-Asma'i wal Lughat. Kwa hiyo hii ni itikadi ya salafu saleh, ndio wakongwe wa zamani waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aya zipo hizi nyingi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Sheikh Al-Usabi, dalili ya kwamba Allah yuko mbinguni zinafika 1000. Dalili za kwamba Allah yuko mbinguni zinafika dalili 1000. Kwa hii ndio itikadi ya Ahli-Sunna wal Jamaa, kinyume cha itikadi nyingine wanaofanya taawili ya sifati, wao wanasema kauli nyingine zisizo na dalili yoyote, la fil Quran wala fi sunna. Alfaidatu arrabi'a, alkalamu fi sifat far'un 'anil kalami fi dhat, والقول في بعض الصفات كالقول في البعض الآخر. الشيخ حفظه الله سمع الكلام في الصفات فرع عن الكلام في الذات. Kuzungumzia sifa za Allah ni far'i ya kalamu ya kuzungumzia dhati yake. Alkalamu fi sifati far'un anil kalami fi dhati, yani anamaanisha kwamba kuzungumzia dhati ya Allah ndiyo asli, ndiyo msingi. Kuzungumzia dhati ya Allah ndiyo msingi, na sifa za Allah ni far'i, ni furu' ya hii dhati. Kwa kama tunavyojua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana dhati ambayo haijafanana na kiumbe chochote, pia tunathibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba hazijafanana na kitu chochote. Alkalamu fi sifat far'un 'anil kalami fi dhat, walqawlu fi ba'd as-sifat kalqawli fi al-ba'd al-akhar, na kuzungumzia baadhi ya sifa ni kama kuzungumzia baadhi nyingine.
Sheikh akifasiri unwani hii, qala ahlu sunnati wal jamaa yuthbituna kulla ma athbatahu Allah li nafsihi wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min al-asma' was-sifat ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi. Ahlu sunna wal jamaa wanathibitisha kila sifa ambayo Allah ameithibitishia nafsi yake na akamthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika majina na sifa, ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi, kwa njia ambayo inafanana na ukamilifu wake Allah na utukufu wake. Kila jina ambalo Allah amelithibitisha katika Qur'ani na kila sifa ambayo Allah ameithibitishia nafsi yake katika Qur'ani au Mtume sallam amemthibitishia Allah majina hayo na sifa hizo katika hadithi zake kwa njia inayofanana na ukamilifu wake na utukufu wake, na sisi Ahlus Sunna tunathibitisha sifa hizo. Mwenyewe amejithibitishia katika Qur'ani, Mtume amethibitisha pia katika hadithi. Sisi hatuna haki isipokuwa na sisi tuthibitishe, min ghairi takyifin, bila kuzifanyia namna sifa hizo, au tamthilin, au kuzifananisha na sifa za viumbe vyake, wa min ghairi tawilin, na bila kuzikanusha sifa hizo, au tawilin, au kuzifasiri kwa tafsiri nyingine. Ahlus Sunna wal Jamaa wanapothibitisha sifa za Allah na majina yake, wanathibitisha bila kuzifanyia namna fulani, kwamba uso wa Allah uko namna fulani namna fulani. La, hakuna kuthibitisha kaifia, kaifia anayejua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, au kufananisha sifa ya Allah na sifa ya kimoja katika viumbe vyake. La, hawafanyi hivyo, na bila kuzikanusha sifa hizo au kuzifasiri kwa tafsiri nyingine isiyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakuluna liman athbata dhati wa nafa sifat wa humul jahmiya wal mu'tazila innal kalama fi sifati far'un 'anil kalami fi dhati. Ahlus Sunna wanawaambia wenye kuthibitisha dhati ya Allah na wakakanusha sifa nyingine, nao ni Jahmiya na Mu'tazila. Hao wanathibitisha dhati ya Allah, wanathibitisha kwamba Allah ana dhati, lakini sifa nyingine hawathibitishi, Jahmiya na Mu'tazila. Sasa Ahlus Sunna wanawaambia innal kalama fi sifat far'un 'anil kalami fi dhat, maneno katika sifa za Allah ni far'i ya maneno katika dhati yake. Yani fakama annana nuthbitu lillahi dhatan la tushbihu dhawati almakhluqat, kama tunavyomthibitishia Allah dhati ambayo haifanani na dhati za viumbe vyake. Fayajibu an nuthbita kulla ma thabata fil kitabi wa sunna min as-sifat, lazima tuthibitishe kila sifa iliyothubutu katika Qur'ani na hadithi katika sifa, duna an yakuna fiha mushabahatun lilmakhluqat, bila ya kuwepo kufanana na viumbe. Sifa hizo tunamthibitishia bila ya kwamba zimefanana na viumbe, hilo tunakanusha. Kwa hiyo hawa wanathibitisha dhati, lakini sifa nyingine wanakataa, hana Allah. Sasa kama mnavyomthibitishia dhati, thibitisheni na sifa nyingine za Allah, mikono yake, uso wake. Mbona hizi mnazikataa, hii mnaikubali? Wanasema mmoja katika Ashaira katika kitabu chake Badul Amali anasema nusammi llaha shay'an la kalashya wa dhatan an jihati sitti khali. Nusammi llaha shay'an la kalashya, tunamuita Allah ni kitu lakini sio kama vitu vingine. Wa dhatan, tunamuita dhati lakini si kama dhati nyingine, lakini an jihati sitti khali, ameepukana na pande zote sita, hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko mashariki. Sasa yuko tena huyo. Sasa kwa nini mwamthibitishia dhati halafu mwakataa kwamba Allah yuko juu? Mnasema khalin an jihati siti. Mwanifahamu? Wamemthibitishia Allah kwamba ni shay la kalashia, si kama vitu vingine, ni dhati, si kama dhati nyingine, lakini An jihati sitti khali, hayuko katika pande zote sita. Sasa itakuwa hayupo basi, kama hayuko juu wala chini wala hayuko mashariki wala magharibi, hayuko basi, hakuna Allah basi. Unanielewa? Sasa ilikuwa kama wanavyomthibitishia dhati, na wathibitishe kwamba Allah yuko juu, lakini si kama vitu viumbe vyake. Qala wayaqulun ahlu sunna wayaquluna liman athbata ba'd as-sifati wa awwala ba'daha wa humul asha'ira, wanawaambia wenye kuthibitisha baadhi ya sifa za Allah wakazifanyia tawili baadhi nyingine, na hao ni ashaira. Wanathibitisha baadhi ya sifa za Allah, nyingine wanamthibitishia, nyingine wanazigeuza maana yake. Wanawaambia hivi, alqawlu fi ba'dhi sifat kalqawli fi ba'dhi al-akhar, kusema katika baadhi ya sifa na kuthibitisha baadhi ya sifa ni kama kusema katika baadhi nyingine. Fa inna ma athbatta min as-sifati ala wajhin yaliqu billahi azza wa jalla, hizo ulizomthibitishia Allah katika sifa ambazo katika njia inayofanana na yeye Allah azza wa jalla, yalzamuka ithbatu albaqi ala hadha alwajhi allaiq billah, pia inakulazimu umthibitishie sifa zilizobaki kwa hii njia inayofanana na Allah. Mbona wathibitisha baadhi ya sifa nyingine huzitaki? Wamthibitishia Allah alhaya, alilmu, kwamba Allah yuko hai, Allah ana ilmu, lakini kumthibitishia kwamba Allah ana mikono hawataki. Hawataki, wanasema mikono ni kudra. Sasa ndio wanaambiwa hivyo, alqawlu fi ba'dhi sifati kalqawli fi al-ba'd al-akhar. Qala wanzur tawdih hadain al-aslain fi kitab at-Tadmuriyya li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah صفحة 31 إلى 46. الفائدة الخامسة: السلف ليسوا مؤولة ولا مفضلة ولا مفوضة. السلف ليسوا مؤولة ولا مفوضة. Watu wema waliopita si muawila, hawakufanyia tawili sifa za Allah wala hawakuzitegemeza kwa Allah. Laisu muawila, si wenye kufanya tawili na kuzifasiri tafsiri nyingine sifa za Allah, wala si wenye kutegemeza maana yake kwa Allah. Qala Sheikh, min al-ma'lumi anna salafa hadhihi al-umma min as-sahaba wa tabi'ihim bi ihsan yuthbituna lillahi ma athbatahu li nafsihi wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min al-asma' والصفات على وجه يليق بكماله وجلاله. Ni katika jambo linalojulikana kwamba watu wema ummati huu ambao ni masahaba na wenye kuwafuatia masahaba kwa wema, wanamthibitishia Allah sifa alizoithibitishia nafsi yake au na sifa ambazo mtume wake amemthibitishia katika majina na sifa, kwa njia inayofanana na ukamilifu wake na utukufu wake, ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi, wanamthibitishia hivyo kwa njia inayofanana na ukamilifu wake Allah na utukufu wake. Fala yushabbihun, hawamfananishi Allah na viumbe vyake, wala yuattilun, wala hawakanushi sifa za Allah, wala yukayifun, wala hawazifanyii namna fulani sifa hizo. Bikhilafi tariqati alkhalaf, kinyume cha njia za waliokuja nyuma, allati hiya at-ta'wil lisifati llahi azza wa jalla wa sarfiha ila ma'anin batila, au wasarfuha ila ma'anin batila, kinyume cha njia ya khalaf waliokuja nyuma, ambao njia yao ni ta'wil, kuzifanyia ta'wil sifa za Allah azza wa jalla na kuziondoa na maana yake, kuzipeleka kwenye maana batili, na kuzipeleka sifa hizo kwenye maana batili. Wa bikhilafi tariqati almufawwidha, pia ahlu sunna wako kinyume cha njia ya mufawwidha, wenye kumtegemezea Allah maana ya sifa zake. Wasema sisi hatujui, anayejua maana ya sifa zake ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allati za'ama almuawwilatu annaha tariqatu salaf, njia hii ambayo hawa muawwila wanadai kwamba hiyo ndiyo njia ya salaf. Eti salaf walikuwa hawajui maana ya sifa, wanasema Allahu a'lam, Allah ndio anayejua maana hiyo. Hiyo ndio maana tafwidh. Maana tafwidh ni kwamba wanamtegemezea Allah ndiye anayejua maana ya sifa hizi. Sio kweli kwamba hii ndiyo njia ya salaf. Sio kweli kwamba hii ndiyo maana ya njia ya salaf, ndio kwamba salaf wanamtegemezea Allah maana ya sifa zake, sio kweli. Haya maneno haya pia amesema Al-Hasan al-Banna, akajibiwa akarudiwa na maulama kwamba eti njia ya salaf ni tafwidhu sifati ila Allah, sio kweli. Qala wallati yaquluna fiha an sifati Allahi azza wa jalla, njia ambayo hawa muawila wanasema kuhusu sifa za Allah azza wa jalla, Allahu a'lamu bimuradihi biha, Allah ndiye anayejua muradi wa sifa zake hizo, ni yeye Allah pekee ndiye anayejua. Wanasema hivyo muawila. وقد أوضح عقيدة السلف في الصفات الإمام مالك رحمه الله في كلامه المشهور لما سئل عن كيفية الاستواء. الإمام مالك ameibainisha na kuiweka wazi itikadi ya salaf katika sifa za Allah. Al-Imamu Malik rahimahullah ameiweka wazi katika maneno yake mashuhur alipoulizwa kuhusu namna ya istiwa, namna ya Allah kulingana sawa juu ya arshi. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Akaulizwa namna ya kulingana sawa kwake, amelingana sawa vipi? Faqala al-Imam Malik akajibu, alistiwa'u ma'lum walkayfu majhul walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'ah. Kulingana sawa kunajulikana na namna haijulikani. Namna ya kwamba Allah amelingana sawa vipi, hiyo haijulikani. Walimanu bihi wajib, na kuamini hivyo ni lazima. Lazima Muislamu aamini kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Wasualu anhu bid'a, na kuulizia hiyo namna yake ya kulingana sawa ni uzushi. Sasa haitaki mtu kuuliza kaifia ya moja katika sifa zake. Allah amelingana sawa vipi? Yani yuko vipi istiwa yake, uso wake uko namna gani, mikono yake? Maswali hayo ni bid'a, Muislamu hataki kuyauliza, sababu hakuna anayejua namna ya sifa za Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua maana ya sifa zake, lakini namna yake hatujui. Qala fahum la yufawwidhuna fil ma'na wa innama yufawwidhuna fil kayfiyya. Ahlu sunna wal jamaa hawategemezi maana kwa Allah isipokuwa wanategemeza namna ya sifa hizo kwa Allah, lakini maana yanajulikana, alistiwa'u ma'lum. Sasa hii ni kila sifa ya Allah, jawabu lake ni hili. Waman za'ama anna tariqata as-salaf min as-sahaba waman tabi'ahum tafwidhun fi ma'ani as-sifat faqad waqa'a fi mahadhira thalatha. Anayedai kwamba njia ya salaf ambao ni masahaba na wenye kuwafuatia masahaba, anayedai kwamba njia yao ni kutegemeza maana ya sifa kwa Allah, huyu ameingia katika mambo matatu ambayo yanatahadharishwa. Hiya jahluhu bimadhhabi salaf, ni kwamba huyu hajui madhehebu ya salaf. Anayesema hivi hajui madhehebu ya salaf, hajui. Pia jambo la pili, watajhiluhu lahum, na kujifanya mjinga kwao. Yatajahalu, anajifanya hawajui salaf. Halafu la tatu, walkadhibu alaihim, anawazulia hawa salaf. Anayesema kwamba madhehebu na manhaji ya salaf ni tafwidhu sifati ila Allah, huyu waqa'a fi mahadhira thalatha: jahluhu bimadhhabi salaf wa tajhiluhu lahum walkadhibu alaihim. Qala الشيخ حفظه الله: أما جهله بمذهب السلف, ama kutojua kwake huyu madhehebu ya salaf, falikaunihi la ya'lamu ma hum alayhi, ni kwa sababu hajui ile madhhabu waliokuwa nayo hawa salaf, hajui.
Wa huwa alladhi bayyanahu al-Imamu Malik, madhehebu yao ni hii aliyoibainisha al-Imamu Malik katika maneno yake haya yaliyotangulia, jawabu lake la istiwa. Hii ndiyo madhehebu ya salaf. Alistiwa'u ma'lumun walkayfu majhulun walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'a. Hili ni jawabu la kila sifa katika sifa za Allah. Aliyadu ma'lumun walkayfu majhulun walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'a. Alwajhu ma'lumun, ndio alwajhu ma'lumun walkayfu majhulun walimanu bihi wajib wassualu anhu bid'a. Kila sifa ya Allah jawabu lake ni hili. Kwa hii ndiyo madhehebu ya salaf. Wa amma tajhiluhu lahum fadhalika binisbatihim ila aljahli, kuwafanyia wajinga salaf. Tajhiluhu lahum ni kuwafanya salaf ni wajinga, hawajamfahamu mtume. Fadhalika binisbatihim ila aljahli, kuwanasibishia salaf ujinga. Wa annahum la yafahamuna maani ma khutibu bihi, ni kwamba salaf hawafahamu maana ya walivyoambiwa. Hawakumfahamu mtume SAW sallam, eti masahaba hawajamfahamu mtume, yeye ndio amefahamu. Sasa wewe mbali kwa mbali, wewe na masahaba, wewe na masahaba ni karne ngapi zimepita ambao unasema masahaba hawakumfahamu mtume, ukafahamu wewe Hasan al-Banna? Wewe nani? Si hizbi mkubwa tu. Idhan wa annahum la yafahamuna maani ma khutibu bihi idh tariqatuhum ala za'mihi, kwa sababu njia yao salaf kwa madai yake fi sifat, annahum yaquluna Allahu a'lam bimuradihi biha, wanadai hivyo kwamba eti salaf madhehebu yao na njia yao katika sifa za Allah wanasema Allahu a'lamu bimuradihi biha. Hapana, hawasemi hivi salaf. Salaf wanajua maana sifati, kaifia ndio hawajui. Wa amma alkadhibu alaihim, ama kuwasemea urongo, jambo la tatu, fa innama huwa binisbati hadha almadhhabi albatili ilayhim, ni kuwanasibishia madhehebu hii batili kwa salaf. Wa hum buraau minhu, na wao ni wenye kuepukana na madhehebu hii, hawana madhehebu hii ya tafwid. Hii ndiyo kadhibu ala salaf. Fa innama huwa binisbati hadha almadhhabi albatil ilayhim wa hum buraau minhu, salaf ni wenye kuepukana na madhehebu hiyo ya batili. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.